Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wa EATV na ukaribisha katika Kurasa dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Vijana sita katika mtaa wa Sinza D jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamekamatwa na polisi wakituhumiwa kujihusisha na vitendo vya wizi wa aina mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Akizungumza katika eneo la tukio, mjumbe wa mtaa huo Bwana Athmani Idi amesema polisi wamefika katika mtaa huo na mara baada ya vijana hao kukataa kuwafungulia mlango katika nyumba wanayoishi, ndipo akaitwa kwa ajili ya kusaidia polisi waweze kuwakamata.
Ripoti ya leo nilikuwa pale nyumbani kwangu kama kawaida, akaja kati ya askari waliokuja kwa ajili ya tuhuma hiyo, na wao kwa mujibu wa utendaji wao au utendaji wetu wa nchi lazima wanipate mimi nikiwa naelewa eneo au nikiwa shahidi wa lile tokeo waliolifuata. Kweli tutoka nyumbani na askari na nikaja kukuta wengine walioko hapa ambao wameizingira nyumba. Niligonga kwa kutaka tufunguliwe. Ilikuwa kazi ngumu sana. Takriban saa mzima tumekaa hapa hatukupata mafanikio. Walipiga simu tena kule kuita askari wengine ili wapate nguvu. Ndipo walipokuja walipanda hiyo nyumba, ukuta huo wa fence na hiyo uzio, na wengine walikwenda kwenye chumba ambacho wao wapo wakatisha kwamba tutapiga risasi humo ndani. Kidogo ndio ikadhihirika kwamba kumbe wamo mule ndani, na kweli walikuwa vijana wengi takriban 6.
Na nini sasa tuhuma za vijana hawa, labda kutokana na maelezo?
Vijana huu kutokana na maelezo hayo au kwa tokeo hili ambalo mimi nimelishuhudia au nimelisimamia kwamba wamemtapeli mfanya biashara mmoja. Wale askari kwa mujibu wa kauli yao wanasema kwamba kule karibu na Bamaga wamemtapeli wao wakijiita kwamba wana fumigation hizi dawa hizi za nini sijui za mifugo na nini. Kwa hiyo wamemchukulia takriban milioni 5 sijui na laki ngapi, sikuwa na uhakika sana.
Tuendelee na Kurasa. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kushirikiana na uongozi wa soko la Makumbusho wameanza ukarabati na upanuzi wa soko hilo ili kuhamishia kituo cha daladala kilichopo Mwenge katika soko hilo. Hatua hiyo inalenga kuongeza vizimba vya kufanyia biashara kutokana na idadi kubwa ya wafanyabiashara ambao watahamia katika soko hilo kutoka katika kituo cha daladala cha Mwenge.
Huu ni ukarabati wa kujiweka katika mazingira ya kibiashara, hasa ukizingatia kwamba manispaa ya wilaya ya Kinondoni ina mpango wa kuondoa stendi ya Mwenge kuileta Makumbusho. Sasa huu ukarabati unaendelea, ni wafanyabiashara wanajipanga katika mazingira au katika structure halisia za kisoko, kwa sababu hii sehemu iliyokuwa mbele ilikuwa ni sehemu ya open, yani tuseme kwamba ni sehemu ya open space ambao manispaa wataitumia kwa ajili ya kupanua kituo chetu cha daladala.
Yaani sisi kwa kweli tumejiandaa kwa ukubwa sana, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi watapokuja watu wengi, kwanza tunaweza tukafanya biashara na kutakuwa kuna mzunguko. Kwa hiyo mnapokuwa watu wengi ndio ndipo mnapoweza kufanya kazi, kwa sababu huyu atakuwa na idea hii, huyu atakuwa na idea hii. Kwa hiyo tunaweza tukawa ni fursa kwetu sisi sasa kujifunza kwa wengine, na sisi kama tuna kitu ambacho tunacho tukaweza kushare idea.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Iramba Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania Mwigulu Nchemba leo ametangaza nia yake kupeleka hoja binafsi katika bunge lijalo, hoja inayoitaka serikali kuanzisha mfuko wa fedha wa elimu ya juu. Akizungumza katika ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam, Mwigulu Nchemba amesema mfuko huo wa elimu ya juu utasaidia wanafunzi wengi zaidi kupata mikopo tofauti na ilivyo hivi sasa, kwani wanafunzi wenye sifa ya kupata mikopo wanakosa kutokana na ufinyu wa fedha.
Kwa hiyo kwa mwenendo huo, tukiacha utaratibu huu wa kukopesha kwa kutumia bajeti ya serikali, kuna wakati tutafika utaratibu utashindwa kabisa kuhimili. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo nimeona kuna umuhimu wa kuwa na mfuko wa elimu ya juu kama ulivyo mfuko wa barabara ambao utasaidia kukopesha wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini pia kingine kilicho nisukuma nione kuna umuhimu wa kuliangalia hili ni kwamba mfumo uliopo wa sasa unawanyima fursa wanafunzi hata wenye sifa. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuona haki imetendekaje, kwamba watu wenye sifa zile zile zinazolingana, wenye ufaulu ule ule, wengine wanapata, wengine wanakosa. Kwa mfano mwaka jana waombaji walikuwa zaidi ya 113,000. Wakiwemo waliokuwa wanaendelea, lakini wakiwemo na wapya. Sasa wale waliokuwa na sifa walikuwa 38,000 wapya, na kwenye 38,000 ni 26,000 tu waliopata.
Kwa hiyo utaona kwamba zaidi ya 12,000 walikosa mkopo.
Tumehitimisha Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Tafadhali endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.